Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Wema kuona kitumbo, watu habari wanayo. Watu wanayo. Whozu kubadili nini? Watu Mbeya tunao. Wa, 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 wa. Wait, come on. Chimami, hebu kaa sehemu nzuri kidogo ili tuongee vizuri kwanza, maana nina vitu vimenikaba hapa.
Ah, okay mpenzi.
Maana wambea wa Instagram wamenituma, sasa inabidi ukae pazuri kweli. Haya, mambo.
Poa mzima.
Mimi mzima wa afya, niko vizuri kabisa. Kwanza heri ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi, somo inapanda ama mwezi umekupitia kushoto?
Asante, nashukuru. We, inapanda.
Okay. Masha Allah. Naona Chibaba anataka kuslim na hizo ni jitihada zako hizo mama. Umejaribu kumtengeneza mtengeneza. Vipi akisha slim sasa tutampa jina gani?
Yeye mwenyewe alikuwa anasema anataka Osman. Sasa sijajua mpaka itakapofika siku ya siku itakuwa jina gani, maana anaona kama majina yote mazuri kwa sababu Osman linakuja linaenda vizuri cause yeye si ni Oscar.
Okay. All right. Sasa tuingie kwenye kurasa yenyewe. Katika posti yako ya Machi 16 wa Mbeya tumeona kistari cheusi kwenye tumbo. Je, wajomba tuanze kuandaa Pampers ama nini?
Nilisema jamani, siwezi kusema chochote, sitosema chochote, siongei lolote.
Jamani.
Siongei lolote kwa kweli, siko kwenye position ya kuongea chochote, kutoa out anything. Kwa hiyo tuache tu tuseme no comment kwenye hilo swali.
Na kweli hivi vitu vinafanywa kwa siri kwenye miezi mitatu ya kwanza, maana watu hawakawii kubadilisha matokeo. Kwa hiyo wajomba, tukaeje kaeje, tuandae Pampers hivyo hivyo au tukusubiri utatujulisha?
Watu waendelee tu na maisha yao.
Hivi karibuni tumeona umetupia picha ukiwa umevaa dera na umeandika kwenye caption pale umevalishwa na Hamisa Mobetto, na wambea wana kumbukumbu kwamba nyinyi wawili ni wake wastaafu wa Mondi. Sasa tunajiuliza, kumbe mna mawasiliano nyi wawili, mna mazungumzo, tulikuwa hatujui. Are you two guys friends or something?
Of course we're friends. Hamisa mimi ni mdogo wangu na yani tokea enzi na enzi, whatever that kinatokeaga between us, nahisi ni mashinikizo tu ya watu, cause watu wa Mbeya ni unajua wanapendaga tu kuwe kuna negativity. Wambea hawapendagi mambo mazuri.
Mwenzangu ndio.
Wambea wanapendaga tu kuwe kuna ugomvi, kuwe kuna majungu, yani that is what they like. Hawapendagi upendo hata siku moja. Kwa hiyo wakishasikia hata sasa hivi sio watu wengi wanaopenda labda mimi na Chibaba tuko sawa. Wakisikia kesho kuna ugomvi, utaona ma page ma nini, yani hivyo. Kwa hiyo most of the time negativity ndio inayosapotiwa kuliko positivity. As for me na Hamisa, mimi sidhani kama nimeshawahi kugombana na Hamisa kusema kwamba eti tumegombana hatusemeshani. No, we've always been okay. Sawa, labda hatuna urafiki ule wa kibambati wa kindakindaki wa kuonekana sehemu tuko pamoja, lakini hatuna uadui wa kusema kwamba hatusemeshani hata kupeana salamu.
Nadhani wambea labda wameona kwa sababu nyinyi wewe ulishawahi kuwa na mahusiano na mzazi mwenzie, kwa labda wanahisi kama mtakuwa mwezi kumechi au
Sasa okay fine. Okay fine. Niwe na beef naye kwa sababu nilishaikuwa na mahusiano na mtu fulani. Je, hayo mahusiano bado yapo mpaka tuendelee kuwa na mabifu? Tutakuwa wenda wazimu jamani.
Okay.
Tutakuwa wenda wazimu sasa kama mahusiano hayapo, bado mtu unaendelea kuwa na beef na mtu na wakati mahusiano hayapo, huo si ni ukichaa?
Ni kweli kabisa. Huo ni ukichaa plus.
Kabisa. Kwa hiyo mimi siko hivyo, alafu mimi sikogo hivyo yani.
Naam.
Mimi ni mtu ambaye niko peace, niko easy going, niko fresh yani na kila mtu.
Najua.
Kwanza sipendagi mambo ya mabifu. Kwa sababu kwanza mimi ugomvi siwezi, uswahili pia siwezi. Kupigana ndo kabisa siwezi. Kwa hiyo waga naonaga bora nicheke na kila mtu niwe safe.
Na ndio maana utaendelea kuitwa dada wa taifa, Lastborn, Tanzania Sweethearts na majina kama hayo, kwa sababu uko sweet romantic, una shida na mtu basi ai, na itabaki kuwa hivyo milele.
Sinaga shida na mtu ndugu yangu.
Naam, naam, naam.
Naona Chibaba pia amewaposti mashemeji zake Luludiva, kuna muda natupia tupia Mobeto. Iye kuogopeshi labda akajirudia yale ya nyuma?
Hapana.
Wema Wema, usije ukatulilia tena mtandaoni.
Hapana jamani, hapana. Hao ni washikaji zake, yani hao ni washikaji zake, na mimi pia at the end of the day ni washikaji zangu, yani sisi ni familia. Kwa hiyo tuna watu wengi kwenye cycle yetu, so siwezi nikamind eti akimpost labda rafiki yangu wa kike nikanini. Mbona mimi mwenyewe nina marafiki wa kiume kibao na hajawahi kuonesha kwamba ana shida nao. Kwa hiyo hivyo
Naona pembeni kama kuna udongo hapo au macho yangu itakuwa ndimu hiyo.
Nitakuchapa wewe, hebu niache.
Asante kwa muda wako, nakutakia siku njema.
Aya, shukran nawe pia. Have a good day.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.